Tarehe 16 ya mwezi Februari mwaka mmoja uliopita ndio rasmi Elizabeth Michael Lulu alifunga pingu za maisha na mchumba wake wa muda mrefu ambaye kwa sasa ni mume wake lakini pia ni baba wa mtoto wake Mr. Majizo. Ndoa ambayo kiukweli ni kama watu walisemaga ilikuja ghafla sana, yani pop wanashtukia ndoa, kwa sababu kwa maana Lulu alikaa kama miaka mitatu hivi toka alipovishwa pete, ndo baadaye ikaja kutokea ndoa ambayo haikuwa na mambo mengi sana. Sasa tarehe 16 mwezi Februari mwaka huu 2022 wametimiza mwaka mmoja wa ndoa yao. Kuna ujumbe mzito sana ambao Majizo ameuandika kwenda kwa mke wake. Nikasema si mbaya, inabidi tuweze kupita nao na niweze kukufahamisha kwamba wawili hawa wamefikisha mwaka mmoja wa ndoa yao. Mbali na zile purukushani, maneno ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao kwamba Majizo anamsaliti mke wake, wengine mpaka wamefikia hatua wanahusisha mambo ambayo sio mazuri katika ndoa yao kwamba anamsaliti na vitu vya ajabu, lakini mwisho siku wao ndo wanajua wanapendana kiasi gani, na kupitia hilo wameamua kushare kupitia Instagram page zao kuandikiana jumbe fulani hivi nzuri nzuri. Kusomea ujumbe aliouandika Majizo, then tutasoma ujumbe alioandika Elizabeth Michael Lulu. Na tukio la jana waliamua kutoka bwana, wakaenda kukata keki kusherehekea kwa sababu ndo tarehe pia walimzaa mtoto wao. Mtoto pia alizaliwa tarehe 16, kwa hiyo naye pia alikuwa ametimiza miezi 7, kwa wakawa wanasherehekea vitu viwili kwa pamoja. Sasa kupitia Instagram page ya Majizo aliposti picha yao ya harusi na kuandika, "Seem like yesterday, siku ile tulipoamua kwenda kwenye madhabahu na kufanya hili jambo liwe takatifu, utukufu kwa Mungu aliyeruhusu yote. Baada ya mwaka huu mmoja wa ndoa, napokea swali kutoka kwa wadogo zangu wakiniuliza, kaka, ndoa vipi, tuoe? Bila shaka yoyote na wajibu, kama mnapendana, kama mnajuana vizuri na kuelewana, oaneni. Ndoa ni jambo jema sana unapokuwa na mtu sahihi kama niliyemuoa mimi. Majibu hayo nayatoa kwa sababu mke wangu Eliza ni mke mwema, ni alama ya wanawake wema waliopo. Asante Elizabeth Michael Official kwa kuwa mke wangu na mama wa watoto wangu. Asante kwa kuwa alama njema ya ndoa. Happy one anniversary Mama G." Akaandika vile na ameishia pale. Eliza pia alienda kumshukuru baada ya kile alichokiandika Majizo. Eliza alishukuru kwa kusema kwamba tumefanikisha hili kwa neema ya Mungu Baba. Sasa fanya mpango wa bango hata hapo EFM kwenye parking. Akanamtania mume wake, anamwambia ni kweli kufikisha mwaka mmoja ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, lakini fanya mpango uniwekee bango langu hata hapo getini kwako ofisini EFM kwenye parking, basi bango langu likae. Si umeona alichokifanya Zamaradi? Comment ambayo watu walireply wengi sana kwa muda ambao mimi nimeiona, wamereply watu 166. It means kwamba ni comment ambayo ilichekesha watu wengi. Anataka kuwekewa bango na yeye, kwa sababu jambo la bango kiukweli ni jambo fulani ambalo watu wengi wanatamani ili kudhihirisha kwamba huyu ndo mke wangu, huyu ndo mume wangu na ninampenda sana. Lakini pia Eliza pia alimposti mume wake na yeye akaandika kwamba yale post video, yeye aliandika happy birthday to us, tukivurugwa vurugwa humu duniani alafu niambiwe kuchagua upya, nitakutafuta tena tu wewe mshikaji wangu, ukikimbia nitakukimbiza. Happy anniversary hubby, I love you. Akamtagi pale Majizo. Majizo akacheka akasema kwamba hakuna cha kutuvuruga, mumeiva. Akameandika hivyo. Kwa hiyo alichokuwa kimaanisha Lulu anasema hata kama ikitokea tukachanganya changanywa, ni tukavurugwa, alafu kaambiwa utafute mpenzi mwingine, ila yeye ataendelea kumtafuta tu huyo huyo ambaye ni mume wa Mr. Majizo, na hata kama akikimbia anasema atamkimbiza kwa mujibu wake na kile alichokiandika. Kwa ni namna gani ambavyo unaona wako happy katika ndoa yao, mbali na yale maneno ambayo yamekuwa akisemekana katika mitandao, oh, Majizo anamsaliti mke wake, na zimekuwa zikitoka taarifa ambazo kiukweli huwa sio nzuri, wanasema anamsaliti na yani vitu vya ajabu ambavyo hata saa nyingine kuvielezea inakuwa mtihani, jambo ambalo Lulu huwa anajibu, mimi nasikia kama mnavyosikia nyie. Yaani unajua unapokuwa na mwenza wako ukimuelewa wewe unatosha. Yaani wale watu wa nje haina haja ya kumuelewa. Wanamuelewa nini? Yaani ukimuelewa wewe unatosha. So Lulu huwa anamuelewa sana mume wake. Zinakujaga story. Kuna kipindi fulani Mange Kimambi aliandika waraka zake, oh, Majizo anamchiti na mtangazaji wake, afu mtangazaji mwenyewe yani unajua jambo fulani zito sana. Watu wakaenda kumwambia Lulu, umeona alichokiandika dada wa taifa? Mume wako anakusaliti na yule bwana. Lulu akajibu, sijui ndo nasikia kwako. Hivi unajua nini kitu fulani ambacho hata wewe ulipeleka umbea unaona nimewezwa.
Akimwelewa yeye inatosha. Sasa unataka kumuelewa mume wako yule, si mume wake yeye. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wanaonekana wanaelewana sana. Sasa usiku wa jana pia waliamua kutoka pamoja na kwenda kukata keki na mtoto wao ambaye ni G. Mpaka leo jamani, Lulu hajaweza kumuonyesha mtoto wake sura. Anatuonyesha nywele tu. Mtoto wake anaonekana na nywele nyingi sana. Akawa ameposti ile akasema 1 year later, yani baada ya ndoa. Sasa hivi wana mwaka mmoja wa ndoa na tayari wakiwa na mtoto. Unajua Lulu alifunga ndoa akiwa tayari ni mjamzito, na hata kwa mujibu wake anasema kilichofanya akaiharakisha ndoa yake ni kwa sababu alijigundua akiwa mjamzito na hakuwa amepanga kuwa mjamzito kwa wakati huo, ila alijikuta tayari ameshakuwa mjamzito. Kwa hiyo akaona ni bora tu afunge ndoa kwa haraka. Kwa hiyo walimposti pia mtoto wao wakiwa pamoja na kuandika 1 year later. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wameandikiana na kuweza kupongezana na kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutimiza mwaka mmoja wa ndoa yao. Una lolote la kuwakomentia? Drop comment yako sehemu ya comment.